Kwa jina naitwa Yusuf Almas Barwani, ni mkazi wa Msasani, maeneo ya Bonde la Mpunga. Nafanya shughuli zangu za uokotaji taka rejeshi, nazungumzia makopo, plastiki na PVC. Nimedumu katika kazi ya uokotaji takriban sasa ni miezi 6. Katika uokotaji wa chupa ama taka rejeshi, nazungumzia maplastiki, PVC, ni taka ambazo zinakuwa na bei tofauti tofauti. Ni vile vile zinaweza zikawa zinamsaidia kijana ama mwokotaji kupata kipato ambacho sio kikubwa sana na wala sio kidogo sana, lakini unaweza kukidhi mahitaji yako ya kila siku. Kwa mfano labda kwa mimi binafsi, natoka asubuhi mpaka mida saa 10 naweza kufanya shughuli zangu takriban naweza nikaingiza kwa muda huo kutoka saa 10 mpaka kuanzia asubuhi mpaka saa 10 naweza nikajipatia shilingi 9,000, 10,000 mpaka 15,000, inategemea na jinsi na upatikanaji wa zile chupa ambazo mtu anakuwa anazipata. Changamoto unazokutana nazo mwokotaji ni changamoto nyingi sana, hususan katika location, eneo ambao wanakuwa wanatembelea jamii ama watu ambao wanakutana na mtaani, wanachukulia waokotaji machupa ama waokotaji zile taka rejeshi kuwa ni watu ambao ni wezi, mateja. Umeona, kwa hiyo unaweza ukatoka zako asubuhi kuingia zako kazini ukashangaa sehemu unaopita nyuma. Ni kweli wapo waokotaji ambao ni wezi, lakini asilimia kubwa sasa hivi tupafaa kama biashara ama kama kazi nyingine. Umeona, unaweza ukapita sehemu ukakuta mtu tayari ashapoteza kitu chake na ukaja ukaingia. Kwa hiyo ni moja ya changamoto. Yule mtu aweza akakuelewa, ukaja ukaingia ukatoka na tayari kashakuchukulia ni mwokotaji machupa, huna thamani katika jamii. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo watu wanakutana nayo katika jamii yetu. Hususan kwa mfano labda ukakutana na changamoto kuwa unaitwa mwizi. Cha kwanza huna cha kuweza kujitetea. Yaani na maana wale watu wote ambao watatokezea moja kwa moja wakishakuona wewe kuwa ni mwokota machupa, ni moja kwa moja wanakuona kama ni teja. Kutokana na nini? Kazi ya uokotaji machupa waanzilishi walikuwa ni watu wavutaji mabangi, wavutaji madawa kulevya na kadhalika. Lakini kwa sasa wapo watu ambao wanafanya kama kazi. Kwa hiyo ikishatokea kama vile mtu mwingine kuja kukutetea kwako inakuwa ni vigumu. Kwanza atakuuliza umeingia ndani kwenda kufuata nini? Umeona? Sasa unakuta mtu kuna chupa tu ipo zako uani, umetoka zako katika misele, unaingia tu uani ambao ni sehemu ya wazi. Nikasema ngoja nichukue tu hapa kwa sababu ipo uani hapa. Lakini pindi unapokuwa unaingia unakutana na mtu anatoka ndani, anakuambia umefuata nini? Nawe na akishasema bwana sisi tumeshaibiwa. Tayari kuna jirani ambaye yupo nyumba ya pili na alishakuibiwa. Kwa hiyo nao ni changamoto. Kwa hiyo ni mpaka uweze kujitetea inakuwa ni vigumu. Kutambulia vibao viwili vitatu, akisha watu wataweza kukuachia. Lakini kuna wengine ambao watu wengine wanakuta anapigika anafanya nini. Hizo ni changamoto ambazo zinakutana nazo mitaani. Kitendo cha kuweza kumuitia mtu mwizi ni tayari pale unakuwa unaanza kusababisha na kuhatarisha maisha yake. Hauwezi ukajua huku nyuma atatoka atakuja na nini. Umeona? Kwa hiyo inawezekana mtu kuweza kupata vifo. Japokuwa mimi binafsi katika mazingira yetu, katika mtaa wetu iko kitu bado sijaweza kukiona, lakini kwa kuwa tunaweza kutembea na tunafahamiana, unasikia tu bwana fulani kauawa, akapigwa sehemu fulani, ni vipo katika jamii. Kiafya changamoto nayo ipo kubwa, kwa sababu sisi tunakuwa tunaokota katika mazingira hatarishi zaidi. Kwa mfano katika madasbini, katika dampo, hususan kwa sisi ambao tunaingia katika majumba. Kwa mfano kama sisi tunatokea Msasani, ina maana kazi zetu sisi tunafanya katika sehemu ambazo zile za apartment. Katika apartment ina maana kuna sehemu special ambazo watu wanakuta wamejenga kama vizimba. Umeona, unaweza ukaenda pale ukamkuta mlinzi, unagonga, mlinzi akakwambia ingia. Unapoingia moja kwa moja utaenda katika kile kizimba. Kile kizimba kinahifadhi taka nyingi sana, kwa sababu ile sio sehemu ya kuweza kukaa ama sehemu ya nani. Kwa hiyo unapoingia pale unakuwa hauna vile vifaa vya kazi. Nazungumzia gloves, hauna kitu ambacho kinaweza kikanani, utaenda utachakua, utachukua mzigo, utatoka nao. Kwa hiyo na ni kiafya na inakuwa ni hatarishi. Tunao ndugu zetu tumeshaweza kuona wamepoteza, kwa sababu mtu mwingine unakuta ameshaathirika. Unaweza labda Masaki unakuta mtu kachukua chakula akakitupa, mtu anachukua kile chakula anaamua kuweza kukidhi mahitaji yake, kwa sababu tupo katika mazingira magumu, unakuta mtu anakula. Tunao jamaa tumeshaweza kupoteza kwa magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya milipuko, magonjwa ya tumbo. Ni kawaida tu, hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo, na mazingira tunafanyia kazi sio mazingira rafiki, kwa sababu tunaenda kuokota zile ni taka. Taka haiwezi kukaa katika sehemu ya usafi. Siku zote taka inakaa katika sehemu hatarishi na chafu. Mimi kwa serikali cha kwanza nilikuwa naomba tu nimwambie ndugu yangu, kakaangu Jafo. Umeona, yeye ni waziri wa mazingira. Akaangalie kuna watu ambao wapo nyuma yake, kuna watu ambao wapo wanafanya hizi kazi, wanasafisha mazingira kwa kuweza kujitoa. Japokuwa sisi tunakuwa tunaenda kutafuta kipato, lakini sisi tunaweza kusaidia kuweza kusafisha mazingira. Leo hii sasa sote tungeweza kufanya kazi serikalini ama sote tungeweza kufanya kazi nyingine, mazingira yangekuwa vipi? Kwa hiyo naomba kakangu Jafo kama anatusikia, akae akijua nyuma yake kuna watu hapo ambao wanaweza kufanya hizi shughuli na wanapitia changamoto nyingi sana. Ni watu ambao wanakutana na mambo mengi ya kuumiza na kuweza kutisha. Naomba kakangu kama anasikia, Na hii sauti inaweza ikawa inamfikia popote pale alipo, ajue kuwa nyuma yake kuna watu ambao wapo wanafanya kazi pasina kuweza kulipwa, pasina kuweza kufanya nini, wanafanya kazi kwa ajili ya kuweza kujitoa na kwa ajili ya mazingira tu, kuweka mazingira sawa. Serikali kama serikali, hususan Wizara ya Mazingira, moja kwa moja, yani cha kwanza kikubwa zaidi wanatakiwa wakae wakutane kwanza na wadau. Nazungumzia wadau, ina maana moja kwa moja mawakala wakutane na watu ambao wanafanya zile shughuli za kukusanya zile taka rejeshi. Wakishakutana nao basi tukae katika kitu kimoja. Anasema kidole kimoja hakivunji chawa, kwa sababu wao na sisi sote tunafanya kitu kimoja. Sisi tunakuwa tunasafisha, wao wamekaa tu ofisini wanaandika na kuweza kufanya nini. Kwa hiyo tunapokutana nao na kuweza kufanya kitu kingine kikubwa zaidi. Kikubwa zaidi ni kuweza kukaa na kuweza kuangalia watu thamani yao ni kitu gani. Umeona? Hususan katika masuala ya bei. Biashara ambayo kazi ambayo tunakuwa tunafanya bei yake haina msimamo. Kuna kupanda na kushuka. Hili ni swala la kukaa na kuweza kuliangalia kwa umakini zaidi. Na vile vile tuangalie jinsi gani inaweza serikali kama serikali inaweza ikasaidia watu kuweza kupata vifaa. Nazungumzia vifaa labda gloves, umeona, maski kwa ajili ya kuweza kujizuia nini, kwa sababu watu ama sisi tunakuwa tunaokota taka kutumia sehemu zile chafu, yani huwezi ukapata, yani useme unapokota taka rejesho, yani kuna kitu cha kuita taka tu, haina usafi. Kwa maana tunakota katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba watufikie kwa ujumla.
Mimi naitwa Snati Sademaki Laisa. Sehemu yangu ya kufanyia kuokotea chupa Msasani, Bonde la Mpunga, kijiji kipya. Imenisaidia kwenye ugonjwa, kwenye kodi na vinginevyo. Kwa kweli nimekutana na changamoto nyingi sana. Kama unaenda sehemu unataka kuokota chupa, askari wa getini sana sana nakuletea shida. Kwa hiyo mimi kama mimi ambaye najua naelewa ile inanisaidia, mimi sipigi naye kelele, naondoka sehemu ile naenda sehemu nyingine. Kwa kweli siko tayari kugombana na askari ambaye atakuwa getini, naenda sehemu nyingine. Na kiufupi na kiukweli mimi nina wadau wengi ambao wananiita sehemu mbalimbali kwenda kuchukua chupa. Hapana, nilikuwa naokota muda wa usiku, nikakutana na kitu kikubwa sana ambayo imenifanya nikawa muoga. Yaani nimekutana na watu ambayo ni wawili walinitishia kama nimepata mshtuko fulani. Yaani naanza kuokota saa 1, saa 2 mpaka saa 7 na saa 11 mpaka saa 12 jioni. Ndio kama hivyo tunaibiwa kwenye mizani. Naweza ukapima ukapata kilo 20. 20.9 unapata hiyo hiyo ya kilo, ile point sijui inaenda wapi. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nakuwa siulizi, unaona unaweza ukamuuliza mpimaji akakuletea shida. Kwa hiyo mimi ile ugomvi sitaki wala kelele. Mimi naamua tunaondoka. Kwa hiyo serikali kama serikali watusaidie hizi point pia tupewe. Bei ibadilishwe jamani. Maanake unauza 400 haikisi hata mahitaji. Kwa kweli inabidi uwe tena na deni mbadala. Kwa hiyo kwa kweli serikali kama serikali itusaidie bei angalau kama buku. Sana sana isimamie kwenye buku. Kwa kweli naomba atusaidie bei na atusaidie pia vitendo ya kazi wakati tunafanya hiyo kazi ya kuokota, kwa sababu tunakutana na mvua kubwa, alafu sasa unakuwa unaloana na mmebeba mzigo, unapata tetemeko, unapata na hali ya malaria. Kwa hiyo tunaomba tusaidie vitendo ya kazi na bei kupanda. Tusisimame tena kwenye 250 au 350, la hasha, ni ndogo. Kwa hiyo tunamuomba mwanamke mwenzetu Samia atusaidie